Mwanaharakati kutoka Amnesty International wanamtaka mwanasheria mkuu kujibu ni kwa nini hadi kufikia sasa hajabuni afisi ya mchunguzi mkuu licha ya kutungwa kwa sheria hiyo.
Naam, kwa mujibu wa wanaharakati hao, iwapo afisi hiyo ingekuwepo basi uchunguzi kuhusiana na miili iliopolewa mto Yala ungekuwa umeendelea sana.
Haya yanajiri wakati ambapo mwili mmoja zaidi umeonekana kwenye mto huo.
Naam, Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Huku uchunguzi wa ni kina nani haswa walihusika na vifo vya watu ambao miili yao ilipatikana kwenye mto Yala, kaunti ya Siaya, ukiwa bado unaendelea, wanaharakati kutoka shirika la Amnesty International wameweka wazi madai yao kwa serikali.
The Interior Minister must urgently mandate an interdisciplinary, comprehensive and public postmortem for each body. The team must preserve the evidence according to international standards.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Amnesty akisisitiza kuwa shughuli hiyo ya kufanya uchunguzi wa miili hiyo iwahusishe watafiti kadhaa. Isitoshe,
We now ask the Attorney General personally to speak to the nation at this time and to explain why is it not the case that an impartial coroner service has not been implemented as per the National Coroner Service Act of 2017.
Swala hilo likiungwa mkono na wanaharakati wengine ambao wanasema kuwa uchunguzi wa sasa huenda ukafanyika kwa njia isiyofaa.
The committee members that have got critical information on with regards to these bodies are now being threatened. They are now being silenced. One of the officers yesterday told a key informant that do not talk about the status of the bodies that you have found in the river.
Mwili mmoja zaidi ulielea kwenye mto huo mapema Jumamosi hii na kuongeza idadi ya miili ambayo imeonekana kwenye mto huo kuwa 23. Shirika la Amnesty likiitaka serikali kufanya hima na kuanza uchunguzi wa msimbojeni, yani DNA, kwani hospitali ya Yala imepanga kuzika miili hiyo ifikapo tarehe 31 mwezi Januari.
That a National Missing and Deceased Persons Database be established to preserve the DNA and other evidence that is now lying in the mortuary.
Haya yanajiri wakati ambapo familia moja inasema kuwa iliwatambua wapendwa wao wawili kati ya miili hiyo huko Yala. Miili mitano pekee ndiyo imetambuliwa kufikia leo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.